Na mdau wa Della Media Production, ukiwa unaendelea kupata simulizi mbalimbali kupitia Della Media Simulizi, moja kwa moja katika sehemu ya pili ya simulizi ya Mama Mdogo, tuliishia pale ambapo Jamali analia kwa uchungu huku akitaka kujua mama yake anaumwa nini. Moja kwa moja endelea kuwa nami ili uweze kufahamu nini kinaendelea katika simulizi ya Mama Mdogo. Mimi naitwa Adela Kavishe kwa udhamini wa Della Media Production, naendelea kukuletea simulizi mbalimbali kama kawaida. Wakati Jamali akiwa anaendelea kulia, mama yake alimtizama kwa macho ya upole kisha akasema, "Usilie mwanangu, wewe ni kijana mkubwa kwa sasa. Mimi naumwa sana mwanangu, kuna vitu nilikuwa nataka kukuambia, naomba unisikilize kwa makini." Aliongea mama yake kwa sauti ya chini sana. Kisha Jamali akamjibu na kusema, "Nakusikiliza mama, ongea tu, mimi nataka kujua mama yangu nini haswa kinakusumbua." Jamali alisema huku akiwa amemshika mkono mama yake. Wakati huo wote pale chumbani walikuwa wawili tu, baba yake pamoja na mdogo wake walikuwa wamekaa sebleni na wageni. Ndipo mama yake alipoanza kumwambia Jamali alichomwitia. "Mwanangu, nakuomba usome kwa bidii. Naamini utamsaidia sana mdogo wako katika masomo yake. Hizi mali zote zilizopo hapa ni za kwangu, kampuni zote mbili na nyumba ambazo zipo Kimara na Mbezi ambazo zina wapangaji, zote ni zangu, pamoja na nyumba hii tunayoishi. Mimi nilikutana na baba yako nikiwa tayari nimeshajiendeleza sana kimaisha, na nilimsaidia hadi akapata kazi Wizara ya Kilimo, na baadaye tukawa tunashirikiana pamoja katika kazi zangu. Nimekuambia hivi ili ujue hizi mali ni zako wewe na mdogo wako. Naomba msome kwa bidii. Wewe ukiwa ni kaka mkubwa kwa Aisha, na kuomba uweze kumsimamia mdogo wako vizuri ili na yeye aweze kusoma kwa bidii. Kabla hajaendelea kuongea, Jamali alimkatisha na kusema, "Lakini mama, kwa nini unaongea hivyo? Sisi bado tunakuhitaji sana mama. Twende hospitali mama, utapona tu mama. Usijali mama yangu, maneno yako yananihuzunisha sana. Tafadhali naomba usiongee hivyo." Huku akiwa analia, Jamali alimtaka mama yake aende hospitali. Moja kwa moja mama yake kumuona Jamali akiwa katika hali ile, akasema, "Mwanangu, nakupenda sana. Wewe pamoja na mdogo wako. Naamini kuwa Mungu atawasaidia. Mimi siwezi kupona, naumwa sana, naumwa sana mwanangu. Hapa nilipo nina kansa ya kizazi na imefika katika hatua mbaya sana. Naomba usilie, ningependa kuona mkifurahi muda huu ambao tuko pamoja. Mwanangu, nakuomba usisikitike," alisema mama Jamali huku akiwa na tabasamu na kumfuta machozi mtoto wake, kisha akamshika mkono. Mama yake alikuwa anapata maumivu makali sana kwa wakati huo. Kesho yake asubuhi, hali ya mama Jamali ilizidi kuwa mbaya. Ikabidi wambebe kumkimbiza hospitali. Lakini kabla hata hawajafika hospitali, mama Jamali alifariki dunia. Ilikuwa ni huzuni na pigo kubwa sana katika familia yao. Mzee Saidi alijitahidi kuwa jasiri, lakini kwa watoto wake ilikuwa ni vigumu, walilia sana. Siku ya mazishi ilipangwa na hatimaye mama Jamali alizikwa na umati mkubwa wa watu. Walikuwepo wafanyabiashara mbalimbali, ndugu pamoja na marafiki. Baada ya maziko, watu walitawanyika na kuwaacha Jamali, Aisha pamoja na baba yao wakiwa katika wakati mgumu sana. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Jamali. Msiba wa mama yake ulimkuta akiwa katika maandalizi ya kufanya mtihani wa kumaliza muhula. Jamali alibaki nyumbani wakati wote na wenzake walikuja kumtembelea kumpa pole na matumaini. Ilipofika tarehe ya mtihani, alikwenda kufanya mtihani na baadaye walifunga shule. Jamali alirudi nyumbani na kuungana na baba na mdogo wake. Mzee Saidi alijitahidi katika kila namna ili kuwaliwaza watoto wake wasiwe wapweke.
Maisha yaliendelea na baada ya miezi 7 Jamali na Aisha walianza kuzoea hali ya kuishi bila ya mama. Waliendelea kuishi vizuri. Jamali alikuwa kidato cha 4 na Aisha alikuwa darasa la 5. Mzee Saidi aliendelea na shughuli zake kama kawaida, huku akitunza mali na kuendesha biashara alizoacha mama Jamali. Siku moja baba Jamali akiwa amelala, ilikuwa ni usiku, aliwaza mambo mengi sana, hususan kuhusu upweke baada ya kifo cha mkewe. Ni vigumu sana kuishi bila ya kuwa na mke. Hali ya kuishi hivi mimi siiwezi kabisa. Itanibidi nifanye utaratibu wa kuoa mke mwingine wa kuniliwaza na kunisaidia shughuli mbalimbali hapa nyumbani, ikiwa ni pamoja na kuwatunza watoto wangu, aliwaza Baba Jamali. Baada ya siku kadhaa kupita, Baba Jamali akiwa katika shughuli zake alikutana na msichana mmoja aliyeitwa Sofia. Msichana huyo alikuwa ni binti wa umri wa miaka 21. Sofia alionekana ni msichana mdogo kuolewa na mzee Saidi, kwani angeweza kuwa hata mtoto wake wa kumzaa. Walipendana na huyo msichana na baadaye akaamua kutaka kumtambulisha kwa watoto wake, ambapo kwa wakati huo walikuwa wapo shule za bweni. Basi alichokifanya, alimchukua yule msichana na kuanza kuishi naye pale nyumbani bila hata ya watoto wake kufahamu. Baba Jamali alimkaribisha Sofia nyumbani kwake bila ya uoga wowote, bila kuogopa chochote, huku akisema, Sofia mpenzi wangu, karibu sana nyumbani. Hapa ndipo ninapoishi. Nina watoto wangu wawili, Jamali na Aisha, ambao kwa sasa wapo shule za bweni. Najua ukiwaona utawapenda, alisema mzee Saidi, huku Sofia akiwa anamtizama. Kisha akasema, asante sana mpenzi wangu, ila yani sijui hata nisemeje. Akauliza mzee Saidi, ila nini? Useme kitu gani? Wewe sema tu, mimi nakusikiliza. Kisha Sofia akamjibu, sijui kama watoto wako watakubali mimi niwe mama yao mdogo, alitamka Sofia huku akimwangalia mzee Saidi kwa aibu. Mzee Saidi, kwa sababu alikuwa akimpenda sana Sofia, akamjibu na kusema, usijali kuhusu hilo mpenzi, kwani mimi nilichoamua hakuna anayeweza kupinga. Wewe ndiye utakayekuwa mama mwenye nyumba kuanzia sasa. Hapa ni kwako mama, sawa? Usiogope chochote, alisema mzee Saidi kwa kujiamini huku akiwa anacheka. Aliamua kumtembeza Sofia pale nyumbani na kumwonyesha mazingira yote, na tokea siku ile Sofia aliishi na mzee Saidi kama mke na mume. Na aliponogewa na mapenzi ya mke mpya, aliamua kufunga ndoa haraka haraka, ikiwa ni ndoa ya bomani tena kisiri, bila watu wengine kujua. Maisha yaliendelea huku Jamali akiwa hajui chochote kinachoendelea nyumbani. Siku moja Jamali akiwa shuleni aliomba ruhusa kwa mwalimu wake ili aende hospitali kutokana na kusumbuliwa na homa. Baada ya kuruhusiwa, aliamua kwenda nyumbani ili akamtaarifu baba yake juu ya kuumwa kwake na kisha ampeleke hospitali. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Jamali alijua lazima atamkuta baba yake nyumbani. Je, nini kitaendelea? Mimi naitwa Adela Kavishe kupitia Della Media Production na kuletea simulizi mbalimbali. Unaweza kunifollow Instagram Della Media Simulizi, lakini pia kwenye blog yangu ya www.adeladalikavishe.blogspot.com.